Wengine. Nimewaalikeni ninyi kwa sababu maalum. Amina. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haya, niwakaribisheni sana katika kusanyiko hili. Amina. Ili ni kusanyiko lenu watumishi au watendakazi katika mwito huu. Amina. Mungu huwa hatembei kwenye mazoea. Huwa Mungu ni mpya na anatamani tumjue katika ukweli wake. Sawa? Kwa wakati Bwana anasema laiti mungelifurahi mimi niondoke, si ndio? Mumpokee huyo msaidizi. Wao wamemzoea Yesu, si ndio? Na wanatamani asiondoke. Hata Petro alisubutu kujaribiwa, hutokufa, si ndio? Hutokufa wewe, si ndio? Akamkemea, si ndio? Ni heri ukiamini pasipo kuona kuliko usubiri uone ndio uamini. Sawa? Anayeamini pasipo kuona amepewa nafasi ya heri, maana yake huyo amebarikiwa. Lakini anayesubiri ili aone ndiye amini, huyo amepewa ole. Kwa sawa? Kwa sababu huyo mtu ana mashaka, anasubiri mpaka aone ndiye amini. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka niweze kusema nanyi ni nini? Katika yale yatakayokuja mbele yenu, kuna wengine watasubiri mpaka waone ndio waamini. Amina? Lakini kuna wengine watapewa kuamini moja kwa moja. Amina? Lakini mimi nasema heri yule atakayeamini kabla ya kuona. Amina?
Bwana amenipa ili kama sehemu ya utangulizi ili kuwalinda na kuwakinga. Siku zile Yesu kabla hajaondoka alisema, nitakapoondoka mbwa mwitu watakuja kwenu, si ndio? Nanyi watawapepeteni, si ndio? Na hata Paulo mara nyingi alipokuwa akitenda kazi na kufungua makanisa kama mtume na kila mahali alikuwa anaambia, nitakapotoka kuna watu watakuja nyuma yenu, sawa? Wataleta wakati mwingine mafundisho maovu, sawa? Na akiweka kila kitu bayana. Lakini nawaambieni haya ili ujitambue, ili adui asije akapata nafasi kwako kwa kuleta mafundisho mengine au kukatisha tamaa au kukufikirisha vitu vingine, na yeye anaweza akatumia watu au vitu vya namna mbalimbali. Lakini kwa kuanza na ujumbe huu na nazungumza na mtu binafsi, namaanisha mtu mmoja mmoja. Atakayejitambua atafaulu. Amina. Asiyejitambua ataruhusu adui ampe kitu kingine, sawa? Lakini kama utafahamu itakuwa ni heri zaidi. Muda wangu Jumapili ipi ya mwisho niliwaambia kuhusiana na kuondoka kwangu? Jumapili iliyopita kabla sijasafiri kwenda Singida, ililazimu nifungue moyo wangu na niwaeleze waliokuwepo katika madhabahu. Nilianza kuzungumza na kanisa kwa maana ya kondoo waliokuwepo hapa, kuambia muda wangu wa kuketi au kukaa na kondoo umekwisha. Ilikuwa ni jambo gumu kidogo watu kulipokea, lakini naamini waliokuwepo sasa wanaweza kuelewa kwa kuwaoneni ninyi watendakazi au watumishi mkiwepo mkisikiliza jumbe hilo. Amina. Na wanafikiri wanaweza kuelewa userious ulioko hapo. Amen. Na natamani muelewe kwa makinifu sana, na kwa sababu umependwa. Natamani muweze kuelewa kwa umakinifu sana, na ninapowafikishia ujumbe huu, muda umekwisha wa kurudi kwa Yesu. Na yako mambo ya kimsingi ambayo yanapaswa kutendeka sasa. Haidhalishi akili zetu zitakubali au zitakataa. Haidhalishi akili na utashi wetu utakubali au utakataa, lakini ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni vizuri kufahamu mwelekeo ambao Bwana amenipa sasa. Amina. Na muweze kupokea na kuelewa ni nini kinachohitajika sasa. Haleluya. Na tuwe makinifu katika hilo. Nimekuwepo katika madhabahu ya Mungu toka Bwana aliponiita. Nimehudumia sana kondoo. Amina. Kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwafundisha kweli na kuelekeza kila kitu kwa kadri ya Bwana alivyonipatia neema. Lakini pia nimezunguka kila mahali katika makanisa na sehemu nyingi sana kwa ajili ya mwito huu mkuu wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Bwana anaruhusu mwelekeo wa utimilifu wa huo mwito mkuu ambao Mungu ameniitia. Amina. Kwa sababu ya majira tulionayo ya kurudi kwa Kristo. Amina. Na kwa sababu ndivyo ilivyo, na lazimu tukubali tu kwa yule mwenye uwezo wa kukubali. Amina. Ili aweze kujua ratiba zikoje. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Ni wasini sana kwa huruma zake Mungu, wateule wa Mungu, nyinyi mliopendwa kuyajua mambo haya mapema. Mmepewa kuyajua mambo haya ili wasaidie msiishi kama vipofu au msitembee gizani kama watu wasiokuwa na Mungu. Paulo anasema nilipanda, Apolo akaja kumwagilia maji. Kwa sasa ukipanda mchungwa, mkulima mwenzako au Bwana amewaajiri kwenye shamba la bustani, si ndio? Kwamba wewe chimba mashimo, changanya mbolea, wewe utakuwa unachukua miche unatoa kwenye viriba, unaita viriba, si ndio? Unapanda, alafu wewe utafanya kazi ya kumwagilia, alafu wewe utatandikia majani, si ndio? Alafu wewe utakuwa unafanya kazi ya kupulizia dawa kwa ajili ya ulinda miti isiliwe na wadudu, si ndio? Wote mnahudumia miche ile ile, si ndio? Lakini kila mmoja ana nafasi kwenye ule mti. Tuko sawa sawa? Lakini lengo la huu mti ili ufike mahali utoe matunda. Sasa lakini kuna process za kuukuza mpaka utoe matunda, si ndio? Kuna aliyepewa kuchimba mashimo, huyu akimaliza anaondoka. Kuna aliyepewa kuchanganya mbolea na udongo, si ndio? Kuna aliyepewa kupanda, kuna aliyepewa kumwagilia maji, kuna aliyepewa kuwekea majani, kuna aliyepewa kupuliza dawa. Ni mtaalamu huyu wa kujua dawa zipi za ukungu, za wadudu, za ukaufu, za nini. Huyu anafanya hiyo kazi, ndio? Amepewa na ufunuo wake, anatembea, anajua jani likiwa hivi kuna shida, anahitaji dawa hii. Matunda yanadondoka, anahitaji hiki, si ndio? Lakini wote mnatenda kazi kwenye mti mmoja. Mahali pengine Yesu akasema, baba yangu ni mkulima, si ndio? Mimi ni mzabibu. Sawa? Akae ndani yangu nami ndani yake. Nyinyi ni tawi katika mzabibu, si ndio? Tawi linalozaa usafishwa ili zidi kuzaa, si ndio? Lisilozaa ulikata, ulitupa, na wengine ukusanya nini? Uyakusanya kama na kuyachoma moto, si ndio? Anamaanisha nini? Anamaanisha kama baba ni mkulima, anajua process za kilimo. Angalia mfumo anaokuja nao Paulo. Anasema mimi nilipanda, si ndio? Apolo ananyunyiza maji. Anazungumzia kwamba sisi kama ni warithi wa Injili na ni watenda kazi katika ufalme, lazima tuwe na lengo moja, hata nitakapokuwa nimeondoka, si ndio? Hata kama sipo, hata nimekuja mahali fulani, nimefungua madhabahu, si ndio? Nimekuelekeza ule msingi, na atakayezaliwa akute ule msingi. Tuko sawa sawa? Mshaelewa vizuri kwamba mwelekeo wa imani sahihi ya Bwana ni hii, si ndio? Kibiblia. Tuko sawa sawa? Kwamba nilifundishwa hiki. Sawa sawa? Kwa hiyo siwezi kufanya zaidi ya hiki, si ndio? Bwana wetu Yesu anasema nini? Naomba muelewe vizuri hapo. Nataka nipaweke sawa sawa ili muelewe haya yanayokuja, kwa nini anaruhusiwa. Yesu anasemaje? Bwana wetu ambaye ni kiongozi mkuu, si ndio? Anasema sikufanya neno lolote isipokuwa nalimuona Baba akifanya. Sawa sawa? Manake alichokuja kukifanya duniani Ni kile alichokiona Baba akifanya, hakuja kufanya tofauti na kile. Alafu anasema sikutenda lolote au kuambia yote isipokuwa naliyopokea kwa Baba. Kwa sawa? Alafu Paulo anasema hivi, alipokuwa anataka kuwashirikisha, akasema usiku ule nalipokea kwa Bwana, si ndio? Maana yake hata Paulo anasema aliyopokea kwa Bwana ndiye anayosema. Paulo nampenda sana, alikuwa anaweka msingi vizuri kama mtume. Anasema hivi, mahali kwenye ukisoma nyaraka za Paulo, mahali pengine anasema hapa si Bwana ni mimi nasema, si ndio? Mahali ambako anasema kibinadamu, anasema hapa ni mimi kama Paulo, si ndio? Lakini mahali pa Bwana anaweka msingi kama mtume aliyepewa mamlaka ya kulijenga kanisa katika msimamo unaohitajika na Mungu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, wewe kama mtumishi ulioko hapa, si ndio? Upasi kutofautiana na mwingine, si ndio? Wote muwe na lengo kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na kile kinachopandwa kwako, ukisikiliza kwenye radio, ukasikiliza kwenye TV, ukasikiliza kwa walimu na wengine, si ndio? Ukakutana na mtu anayeng'oa hicho, mkimbie huyo mtu, si ndio? Mtendakazi wa ufalme hang'oi, sawa? Ila kama huyu alipanda, huyu atakuja kukazia, si ndio? Huyu atakuja kutoa mwelekeo. Amina. Wote kwa sababu mbingu ni moja. Amina. Kiti cha enzi mbinguni ni kwa watu wote. Amina. Amina. Parapanda ni kwa wote watakatifu. Amina. Sasa ukiwatofautisha duniani, huyu akaja na fundisho lake, huyu akang'oa haya, huyu akapiga haya, huyu akaharibu haya, je, kanisa lipi litaingia mbinguni? Sina kanisa labaki linapagawa, si ndio? Linabaki linapagawa, halielewi limwamini nani, limkatae nani, likubaliana nani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo muelewe hili jambo, ili muelewe matakwa ya mbinguni na myape heshima. Nataka niweke msingi hapa, sawa? Kwamba sisi kama kanisa na kama watenda kazi katika mwili wa Kristo, kila mtu ana nafasi yake katika kumtumikia. Mwingine katika nafasi fulani, mwingine mahali fulani, mwingine kwenye madhabahu fulani, mwingine madhabahu itafunguliwa mahali fulani, na mwingine atawekwa fulani, na mwingine atapelekwa fulani mahali fulani, na mwingine atakabidhiwa mahali fulani, ndio? Lakini wote hata wakiwa mabilioni na mabilioni, lengo ni moja, kumwandalia Kristo bikira safi. Amina. Wote wataketi kwenye meza moja na Bwana Yesu. Amina. Akiangalia wote wamesababisha matunda kuonekana mbinguni. Haleluya. Sio huyu aliye chimba shimo atakapokuja kuchanganya udongo amlaumu huyu, si ndio? Alifata kipimo cha shimo alichoagizwa na bwana wake, na huyu anapaswa achanganye mbolea kufata kipimo alichoagizwa na bwana wake, na anayenywezea maji anyweshe maji kwa kipimo alichoambiwa na bwana wake, na anayeweka majani aweke kwa kiwango alichoambiwa na bwana wake, na anayepuliza dawa apulize kwa kiwango alichopewa na bwana wake. Amina. Ili Bwana wa mavuno anapokuja katika shamba avune sawasawa na kile alichokitazamia. Sio kwenye shamba la machungwa akija anakuta na tende. Aka mimi niliagiza hii ni shamba la machungwa bwana. Sio kwenye shamba la machungwa akija anakutana na pilipili. Why? Huyu aling'oa mchungwa akapanda mlimao. Huyu akang'oa. Bwana aliandaa shamba la ni machungwa, anakutana na maembe. Why? Aka nani alinipandia maembe? Mawazo yake anasema machungwa hayana soko, si ndio? Ila maembe yana soko, si ndio? Tung'oe ili tung'oe mchungwa tupandikize mwembe, si ndio? Huyu akasema hapana, nafikiri tung'oe mchungwa, si ndio? Tupande chenza, si ndio? Yote si ni miti, lakini bwana wa shamba anataka machungwa, si ndio? Au anataka mzabibu. Amina. Usimpandie kitu kingine.
Namaanisha nini? Usije na fundisho katika kanisa, usiwaze kusema na fundisho hili linafaa katika kanisa la kwako, hilo sio la Bwana. Na hapo ndipo uharibifu wa kanisa, si ndio? Na hili linafaa, na hili fundisho linafaa juu ya watu wa nani? Nani kakwambia linafaa? Nani kakwambia linafaa? Nani kakwambia hilo fundisho linafaa? Na mahubiri haya yanafaa juu ya kanisa. Nani aliyekwambia yanafaa? Na ujumbe huu unafaa, nani kakwambia unafaa? Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi, mkahubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa nini? Alafu anaendelea kusoma, mkiwafundisha yote niliyowaamuru mimi. Niliyowaamuru mimi, maanake sio ya kwenu. Niliyowaamuru mimi. Maanake kila unachokifundisha, unachokielekeza kiwe kimetoka enzini. Kwamba watu wanakipenda au wakipendi si kazi yako, unafikisha cha Bwana. Wabarikiwa watu wa Mungu wa thamani. Amina. Nimewaiteni hapa katika mambo mtakayoyasikia, inawezekana mengine mkayapenda au msiyapende. Amina. Lakini mimi nitawakilisha kwenu kila kusudi la Mungu kwenu. Amina. Nawaandaeni. Lakini kwa nini nalazimika nianze na ninyi hivi? Kwa sababu wewe huko hapa kwa makusudi maalum. Amina. Ukielewa kwamba uko kwa makusudi maalum hapa, hautokosea, utatembea sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema mmekuja hapa kwa sababu ya shauri la Mungu, sio kwa sababu ya shauri langu. Amina. Kwa hiyo kama mioyo yetu itamtetemekea Mungu na kumheshimu Mungu, tutaacha kila kitu, tutafuata ya Mungu. Amina. Na hii itatusaidia sana kutembea na Mungu katika matakwa na wakati ambako Mungu anatutaka tukusanyike pamoja. Haleluya. Nyinyi ni watumwa msiyekuwa na faida, ila kila mmoja anatumikia jambo ambalo Mungu anataka alitumikie. Mko hapa mjue haya kwa sababu Bwana amewakusudia mema. Amina. Lakini bado katikati yenu asitokee mtu atakayemuinukia mwingine. Amina.
Amen.
Haleluya. Na asitokee mtu atakayemdharau mwingine.
Amen.
Na asitokee mtu atakaye kuwa na ugomvi na mwingine. Amina. Na asitokee mtu atakayejivuna. Wote si kitu, ila Kristo ndiye Bwana peke yake. Amina. Apandaye si kitu na wala anayetia maji si kitu, kwa sababu wote tunatumikia Bwana mmoja. Geuka wewe, tembea kwenye mpango wa Mungu aliyokuumbia, alafu uone kama mtaenda pamoja. Yanayokusumbua kila siku umejipa, si kama unaelewa vizuri, yaani umejirumbukizia mizigo ambayo mwenyewe hajakufanyaje, hajakupa. Kwa hiyo unahangaika nayo, inakushinda, inakuangaia, inakuangusha. Mungu nisaidie, afu kama akusaidie, unataka akusaidie kwenye mambo ambayo hajakupa, hajakuandikia, hayana thawabu. Sasa wewe umejipa. Umeacha alichokuumbia, umeacha alichokuitia, umeacha alichokuletea duniani, umefanya ya kwako. Kwa hiyo unamlazimisha Mungu atembee kwenye ya kwako. Hivi kweli Mungu na akili zake timamu anaweza akakubali atembee kwenye ya kwako? Hivi naeleweka vizuri? Hivi unafikiri Mungu mtakatifu, Mungu mwenye haki, Mungu ahukumuye kwa haki, hivi unafikiri unaweza kumlazimisha atembee kwenye mipango yako? Angalia, angalia, yaani nyinyi mko kama Petro, si ndio? Petro anavua samaki, samaki zinakataa. Bwana anakuja, anamtaka waende pamoja, si ndio? Anamwambia sasa Petro, utweke hii, umenikaribisha. Alimkaribisha vizuri, akamwambia naweza kuketi kwenye hii mashua? Akasema ndio. Bwana Yesu akaketi. Kile kitendo cha kumkaribisha kwenye ile mashua ni sawa sawa na wewe ukubali toba. Unapokubali toba umemkaribisha Yesu kwenye maisha yako, si ndio? Ukishamkaribisha Yesu haiishii hapo, ukubali kutembea naye. Anapomkaribisha kwenye ile mashua, Yesu aliwahubiri wavuvi, si ndio? Soma vizuri pale, akaanza kuambia habari ya ufalme wa Mungu, si sasa? Lakini alikuwa ameketi wapi? Kwenye mashua ya nani? Ya Petro.
Tunapomkaribisha Yesu kwenye mashua, mashua ni hii. Hii ndio mashua. Mashua ni huu mwili. Ila anayewahubiri wengine wenye dhambi sio mimi, ni Yesu. Ukimkaribisha kwenye hii mashua akikaa, anasema akae ndani yangu nami ndani yake. Amekaa kwenye mashua wewe, amekaa kwenye mashua ya Charles. Huu mwili ni wa Charles. Watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa, watu wanamuona Mungu kupitia Charles, lakini kumbe sio Charles, ila kuna Yesu ndani ya Charles. Watu hawamuoni Charles, watu wanamuona Charles, kumbe ndani ya Charles kuna Yesu. Ndio maana alisema mtakapokwenda, watakaowapokea ninyi wamenipokea mimi, watakaowakataa ninyi wamenikataa mimi, watakaowalisha ninyi. Yaani hamuelewi hata hayo. Petero akaenda naye kuvua, akamwambia nimetaabika sana. Yaani amesahau kwamba ana Yesu tayari ndani. Na nyinyi ndivyo mlivyo. Yaani mmesahau kwamba mmetubu, mmesahau kwamba mmeitwa. Wakati Yesu anataka atembee na ninyi, mnaonyesha matatizo, matatizo, huzuni. Unajua kuna hiki mpaka sasa hivi huyu niondoke kwake nini? Huyo mwenye uweza vyote ndiye amekaa ndani yako. Lakini wewe kila siku unaangalia kama matatizo, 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 matatizo. Sasa najiuliza, hivi kweli mimi tuko wote? Yeye ni Bwana wa vyote. Hujampa nafasi. Anashangaa Petro, nimehangaika usiku kucha. Huyu anaelewa aliye naye kwenye mashua. Anamwambia sikiliza, nenda basi uwe, basi kama siku zote umekaa na matatizo, fika mahali uwe kama Petro basi. Mwambie jirani yako kuwa kama Petro. Unajua Petro alimwambia Yesu, alimwambia hivi, tumeteseka usiku kucha, hatujapata kitu. Ona hata kitu hakijapatikana, ila kwa neno lako, si ndio? Nitazishusha nini? Najua inahitaji imani ndogo sana hapo, si ndio? Kukubali kwamba mimi Yesu siwezi, si ndio? Hata haya matatizo nionayo siwezi kujiondolea, si ndio? Ila kwa uwezo wako yataondoka, si ndio? Hata hiki siwezi kujifanikisha, ila wewe unaweza kunifaidisha. Sijui kama unaelewa vizuri. Yaani ukubali wewe uwe mashua, alafu ukubali kutii ya Bwana. Changamoto tulionayo au ulionayo ya Mungu, unaona ni vigumu sana kusikiliza ya Bwana. Unaruhusu mengi ya kwako. Na hapa ndipo watu wengi wameuona utumishi ni mgumu. Wamemuona Mungu yuko mbali, wamemuona kama Mungu ni maskini, kwa sababu ya kutokumuelewa ni nani kwenye maisha yake. Utumishi sio kitu cha ziada. Utumishi ni lengo ya kuumbwa kwangu. Hii utumishi mimi sijaokota. Utumishi hatuokoti duniani. Utumishi hatupewe na mtu. Utumishi ni Mungu anatupa, ila anatuconnect kwa majira na wakati tuingiza kwenye mission. Sawa sawa. Kwa unapaswa uelewe, wakati Mungu anapokutafuta ukubali kunyenyekea na kufuata kile anachotaka, kwa sababu ndicho alichokuumbia. Ila ya kwako sasa, yeah. Kwa nguvu zote utafanya, lakini ya Bwana Mungu wangu we. Utapoteza muda kwa mambo yasiyofaa na mwisho wa siku ukose kuingia mbinguni, kwa sababu ulifanya sio yako, ulitumikia kwako, ulitaabika kwa yaliyo kwako ambayo sio ya kwako. Hivi ngoja nikwambie kitu, nikurudishe duniani, japokuwa sio dunia, si ndio? Kwa mambo ya kawaida, si ndio? Umemchukua vibarua, si ndio? Umewaajiri kwenye shamba, si ndio? Huyu umempa eka moja, si ndio? Huyu umempa eka mbili, huyu umempa, au umepatana naye kwa kazi fulani, si ndio? Sasa unajikuta lile shamba ulilompa ameweka pembeni, alafu anamsaidia mwingine, si ndio? Alafu kila mmoja ana malipo yake, si ndio? Alafu kwenye yale unayomsaidia kwa yeye ameumia, si ndio? Kakatwa na mwiba, kajikata na shoka, si ndio? Au basi umempatia shamba, yeye ameondoka kwenye shamba lako, ameenda kulima shamba la jirani, si ndio?
Anamsaidia jirani kwa sababu jirani amekuja kumwambia ni sio? Sasa huko alikokwenda kaumia, kajikata na panga, kajikata na shoka, kavunja mguu, si ndio? Alafu anakuja kwako, bosi, nisaidie, nisaidie. Nilikuwa nafanya kazi nimeumia. Ulikuwa unafanya kazi gani? Naomba nikuulize tu swali. Wewe kama wewe huyo mtu utamchukuliaje? Yuko sawa sawa? Unajua ndivyo ilivyo hata kwetu. Unafanya mambo mengine, unafanya kazi zingine, unapata majanga kwenye kazi zingine, unapata majaribu kwenye kazi zingine, unapata maumivu kwenye mambo mengine, alafu unamlilia Mungu akusaidie. Alafu unatumia vigezo, Mungu mimi ni mtumishi wako. Unayanukuu maneno Mungu akumbuka watumishi wake. Kuangalia ulioyashikilia wala hayana mkataba naye, si ndio? Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Tafadhali, tafadhali usifanye kile ambacho hujapewa na Mungu wako. Kwa hiyo utakuta unakutana vitu vingi vigumu na unamtaka Mungu akusaidie, lakini akiamua kukusaidia ni kwa rehema zake, lakini huna thawabu kwenye hayo. Na msije mkafikiri Mungu ni katili. Mungu akikuita anajua una watoto, una familia, una mahitaji, si ndio? Lakini anahitaji kufahamu unajitambua, si ndio? Naomba niwaambie watu wa Mungu, Daudi anasema toka nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula barabarani. Daudi amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika kuchunguza huyu Mungu toka akijua Mungu ni wa haki na hawezi kumwacha mwenye haki. Sasa lakini kwa mtu ambaye anatambua nafasi yake na Mungu, changamoto kubwa iliyo kwenye utumishi wa leo, si ndio? Ni watu kuto kujua wajibu, kwa nini ameumbwa, kwa nini amesamewa dhambi, kwa jukumu liloko mbele yake ni lipi, ili kwenye hilo awe na ushirika na Mungu, ili Mungu awajibike na ya kwake. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Ili muweze kupokea haya yanayokuja, jitambue kwanza. Kama hutojitambua, haya yanayokuja ni ruru, yatakuharibu. Lakini Bwana ametaka muelewe haya kwanza, si ndio? Alafu nyinyi mjipime, kweli uko tayari kutembea na Mungu kwa sura hiyo, au unataka utembee na Mungu kwa sura unayojua wewe? Kwa sababu katika kutembea na Mungu kuna usaidizi. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu. Naomba niwakumbushe hapa kabla sijaondoka, ili niweke msingi wa kumsaidia mtu fulani. Ibrahim kwa sasa alipewa jukumu na Mungu akiwa kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo. Sawa? Kwenye familia mzee Tera. Mungu alimtokea Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, toka katika jamaa zako. Sikiza anachokwambia. Kwenye jamaa zako. Sema jamaa zako. Toka kwenye jamaa zako na nchi yako, si ndio? Uende. Sikia anakuambia uende, si ndio? Hakusema mwende. Anasema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, si ndio? Sijui mnaelewa hiyo point. Eh? Alafu akamwambia nitakutukuza, si ndio? Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini wakati anasema mwende, Ibrahimu alikubali hajakubali? Kuna watu hapa mmekubali kumtumikia Mungu, si ndio? Lakini mnaambatana na vitu vingine kwenye utumishi wenu. Hauwezi kutembea na Mungu. Ibrahimu alikubali. Alipokubali akaanza safari, akamwambia Sara tuondoke, si ndio? Na wafanyakazi wake tuondoke, si ndio? Na Rutu tuondoke. Sasa Mungu anataka atembee na Ibrahimu na familia yake, lakini anamwona Rutu hapo. Sauti ya Mungu iliendelea. Akapiga hatua, akaivuka mipaka ya nini? Ya Uru wa Kaldayo. Mungu kimya. Wanaenda, anasubiri Mungu atampatia maelekezo, anaenda asiko kujua, kimya. Kimya, anaanza kukutana na vita, si ndio? Amani inaondoka. Amani inatoweka. Na watu wengi amani zinaondoka kwenye utumishi. Amani inatoweka.
Amani inatoweka, anaona wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu wanaanza kugombana, wanapigana. Sasa jiulize sasa, ndio nini? Huyu ni Mungu gani? Mungu wa amani? Hey, wanagombania visima, wanagombania machungu. Vurugu zimeanza. Vipi Mungu umenitia haya? Vurugu zinaenda. Ndio vurugu nyingi watumishi wengi wanazo. Vurugu, amani hakuna kwenye ndio na vurugu nyingi. Tumeambatana na vitu ambavyo sio rasmi. Alipoyaona haya akayasuluhisha, hayaishi. Akisuluhisha hili linakuja hili, akisuluhisha akafika mahali sasa hii nini? Tukisuluhisha hapa haijakaa siku moja mbili tatu, yamekuja haya. Amani ya Mungu imeondoka, ushirika na Mungu umetoweka. Sasa anakisini nini sasa? Akakaa peke yake kwanza, akaifikiria hii safari, anakaa anafikiria hii safari, hii safari sasa, hii safari vipi hivi, huyu ndio Mungu aliyeniita? Akasema sasa sikiza, Mungu kimya kimya. Mungu anaweza kuwa kimya kwa muda mrefu juu ya maisha yako usipokubali kuyaacha mambo yasiyo sahihi. Utamtafuta Mungu hautamwona. Akafika mahali akasema, Lutu njoo hapa. Kwa nini mimi na wewe tugombane? Wewe ni ndugu yangu, si ndio? Wachungaji wangu na wachungaji wako, si ndio? Mimi nafikiri sasa, mimi nafikiri ukienda magharibi tuachane tu kwa amani, si ndio? Sisi ni ndugu. Ukienda magharibi nitaenda mashariki, ukienda nyuma nitakwenda mbele. Chagua kama nafasi ya kuchagua, alafu uweze kuona tunaambatana vitu ambavyo havina uchaguo sahihi, si ndio? Maono ya kitumishi na maono ya watu wasio sahihi, mtazamo huwa ni tofauti, si ndio? Lutu akainua macho akaona Sodoma na Gomora, si ndio? Lakini hakuona uovu wa Sodoma, si ndio? Hakuona uasherati wa Sodoma, hakuona dhambi za Sodoma, hakuiona hukumu ya Sodoma. Sodoma. Mara nyingi mnayaona mema, watu wengi wanayaona mema katikati ya hukumu, wanayaona mema katikati ya mabaya, kwa sababu ya kufungwa akili na kutembea kinyume cha Mungu. Alipojitenga huyu akakusanya mifugo na mali, kila kitu alipokusanya, Mungu akaanza kusema naye, akasema sasa inua macho sasa katazame magharibi. Sawa? Mungu anaweza kukuacha kwa muda mrefu mpaka uwe na maamuzi sahihi. Na wakati unapomtafuta Mungu katikati ya mambo ambayo sio sawa, Mungu anakuwa kimya, haitiki. Na unamlazimisha Mungu aitike kwenye mambo ambayo hayamuhusu, na yeye ni Mungu mwenye haki, Mungu ni mwenye mpango, Mungu ni mwenye mission, Mungu ni mwenye maelekezo. Walipoachana ndio Mungu akampatia nini? Mwelekeo, si ndio? Alipompatia mwelekeo haikuishia hapo, wakaingia kwenye nchi ya Kanaani, si sawa? Walipoingia kwenye nchi ya Kanaani ambayo alisema atambariki, Mungu ana mpango wa kumbariki. Ibrahimu anakumbuka alivyokuwa anafanikiwa kinyume cha utaratibu, sawa sawa. Lakini angalia sasa aina ya baraka inavyotakiwa kuja. Anapofika kule anaiona njaa, njaa inaingia, ukame unaingia. Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Unaanza manunguniko, huyu Mungu hayupo, Mungu ni muongo. Ibrahimu anaamua kufanyaje? Kuondoka, anakwenda kwenye nchi ya nini? Huku njaa kwenye nchi ya baraka imeondoka, imemfukuza, si ndio? Ameenda kwenye nchi ya Misri, si ndio? Kwenye nchi ya Misri mke wake amechukuliwa mateka. Hivi mnaelewa kutembea na Mungu kulivyo? Kumbe ndio mlango wa nini? Wa baraka. Sasa hivi vitu sio vitu rahisi. Hivi ni vitu ambavyo lazima ufate kanuni za kimungu. Sasa anafika kule, mke wake amechukuliwa, hayupo tena. Kwenye nchi ya baraka hayupo.
Mke wake anachukuliwa ili akaolewe na mfalme. Yeye akajitenga pembeni, akamwinulia Mungu macho. Kumbe Mungu anataka kutumia njia isiyo rasmi, yaani kwa binadamu sio rasmi, lakini kwa Mungu ndio sahihi. Wakati mfalme hajamuingilia mkewe, si ndio? Anamtokea, anamgaragaza kwenye kitanda, si ndio? Anamwambia amrudishe, kwa nini amemchukua mke wa mtumishi wangu na nini na nini, na akamwambia nitakupiga nini. Akapata shida, akamwambia nenda ukambariki na usimtende mabaya, na kwa kuwa ni nabii atakubariki. Asubuhi na mapema, si ndio? Anarudishiwa mke, anapewa mali, anapewa wanyama, anapewa vitu, anafukuzwa kwenye ile nchi. Aliyekuwa masikini ametajirika, lakini angalia mahali anakopitia. Wewe unaombaga baraka, unapenda mapito ya baraka, unapenda baraka zako zijeje. Yani usipokubali kutembea na Mungu, kuna baraka ambazo hutoziona.